Happy Mapinduzi Day, kazi na dawa zinaendelea kama kawaida, tukifurahia siku ya Mapinduzi siku ya leo Januari 12, 2022. Siku kama leo miaka 58 iliyopita Zanzibar ilifanya mapinduzi yake kwa kumwondoa sultani na kuwa nchi huru tangu siku hiyo. Na leo nakusogezea story hii hapa kuhusiana na Marioo Toto Badi, ambaye ukiambiwa utaji wasanii watano wakali wanaofanya vizuri katika game muziki wa Bongo Flava, huwezi ukaacha kulitaja jina la Marioo Toto Badi, ambaye mwaka 2021 aliufunga vizuri kabisa kwa kuachia goma la Bia Tam, wimbo ambao ulikuwa ni wa moto sana katika sehemu zote za starehe. Likipigwa lile goma hakuna mtu ambaye anakaa chini, yani likipigwa lile Bia Tam, lile biti tu la mapiano linavyoanza liliweza kuwasisimua watu wengi sana kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Na kabla tujamaliza mwaka huo, pia Disemba 24 aliachia track ya Mia Mo ambayo alifanya na mwanamuziki Jovial kutokea nchini Kenya, moja kati ya ngoma ambazo tumefungulia mwaka 2022 na mpaka sasa hivi inafanya vizuri katika chati mbalimbali. Marioo kwenye suala la mahusiano amekuwa ni mtu wa kujificha sana kwa muda mrefu sana. Tangu aingie katika muziki ni mtu ambaye kiulizwa kuhusiana na mahusiano muda mwingine kama anakuja, muda mwingine kama anakataa, na mara nyingi amehusishwa kuwa katika mahusiano na mwanamuziki wa Bongo Flava Mimi Mars, japokuwa muda mwingine anamkana na muda mwingine ukiconnect dot kama zinakuja, muda mwingine anamkataa kabisa. Siku ya jana Marioo alishindwa kujizuia kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha akiwa na mwanamke, na huyu mwanamke kwenye hii picha haonekani sura, yani hajataka hata kuonekana hata sura, na kwenye caption pale aliandika ujumbe unaosomeka, Mia Mo ndo jina ninalopenda kumuita mpenzi wangu, we wako unamuitaga nani? Marioo aliacha maswali mengi kwa watu kwenye comment, kila mtu akitaka kujua ni msichana gani ambaye anatokana kwa sasa hivi. Ila wahenga zamani walisemaga mapenzi ni kama kikozi, huwezi kulificha penzi, na ndicho ambacho kilimtokea Marioo. Siku kwa kuamkia leo zimesambaa video katika mitandao ya kijamii akiwa na Mimi Mars wakienjoy katika mahaba mazito, na kwenye video hii ambayo imeandikwa penzi moto, ndugu yetu kashatangaza undugu na Rotimi. Ni video ambayo imekwenda viral katika mitandao ya kijamii na watu sasa wamepata majibu kamili, maana jana walikuwa nahisi pengine Marioo ana date na Mimi Mars kwa kuconnect dot yule mwanamke ambaye amemposti na interview zao za nyuma kuonekana kuwa karibu, ule uvumi tetesi chini ya carpet, na jana wameonekana pamoja wakiwa club wana hang kama unavyoona kwenye video hapo, jinsi Mimi Mars anavyoona aibu huku watu wakipiga shangwe akimtaka Mimi Mars asigeuke ili asije akaonekana nane, ila mwisho wa siku wambe ameshalipeleka swala mjini. Mimi Mars alishia kudondoka EastAfricaTV kwenye kipindi cha Nirvana na alipiga story kibao na Deo, na katika story zao aliulizwa kuhusiana na mahusiano yake na akasema kwamba yeye yupo katika mahusiano na alitaja sifa za mwanaume ambaye yupo naye katika mahusiano ambazo ni hizi hapa.
Mars hivi sasa yupo single.
Sipo single kusema ukweli. Yeah. Nilikuwa single kwa muda lakini sasa hivi nimesha bounce back. Nimerudi.
Hongera.
Asante sana.
Kwa shemeji yetu ni nani sasa?
Hapo sasa ndo pagumu.
Hapo kipengele hicho.
Hicho kipengele ni kigumu. Kukitaja hicho kipengele ndo shida.
Ni Mtanzania?
Ndio, ni Mtanzania.
Ama tuseme shemeji yetu ni mwanaume namna gani?
Kimuonekano.
Tuweze kimuonekano mpaka kitabia.
Okay, ni mrefu, ni mweusi, ni mtu mwenye utu sana, ni mtu anampenda Mungu, ni mtu ambao anapambana kutafuta. Unajua, huwezi kusema kwamba ni mtu mwenye pesa sana, ni mtu ambao yuko katikati lakini bado anaendelea kupambana ili aweze kufika sehemu nzuri.
Anakupa?
Mimi mara nyingi sio mtu wa kupenda kupewa, unajua, lakini yes, anatoa.
Mimi naitwa Silva Raka Badman Real Life Shatta, imeandaliwa na mwanangu Will Classic.